Na kualika leo tena msikilizaji katika video nzuri kabisa ambayo nimekuandalia ya jinsi na namna ya kutengeneza Tilescleaner au dawa ya kung'arisha masinki pamoja na tiles. Hatua ya kwanza, tunamimina maji kiasi kulingana na idadi ambayo tunakusudia kuzalisha. Tunamimina katika jaba. Baada ya kumimina kwenye jaba, tunamimina na sabuni pleni isiyokuwa na rangi wala perfume. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, lakini pia nimekuandalia kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimekuandikia bidhaa mbalimbali za ujasiriamali kama vile sabuni ya maji, Tilescleaner, shampoo, kuna hand wash, kuna mafuta mgando, kuna lotion na bidhaa nyingi ambazo unazifahamu za kijasiriamali. Sasa baada ya kumimina sabuni, zoezi ambalo litafuata ni ukorogaji. Na ukorogaji ambao napenda kuelekeza siku zote ni ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe kulia kwenda kushoto mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka bidhaa hii msikilizaji ni bidhaa ambayo inatija sana sokoni. Kumbuka kwamba kila nyumba karibia ina tiles, wana sink. Ikiwa utatengeneza katika ubora mzuri na hiyo dawa ikaweza kuondoa changamoto za wateja wako, basi ujue kwamba utakuwa umewini katika soko lako. Kwa hiyo hapa tunakoroga kuelekea upande mmoja, tunaweza tukaona mapovu yameanza kuonekana, na sabuni ambayo tunaiweka ni ili kutusaidia sisi kupata mapovu kwa ajili ya kupata matokeo wakati wa matumizi kwa mteja wetu. Na Tilescleaner ina tija nzuri kwa sababu lita moja ukiuza kwa bei ndogo sana ni shilingi 5,000. Yaani hapo umeuza kwa bei ya chini sana shilingi 5,000. Lakini unaweza kuuza kwa shilingi 12,000, 10,000, 8,000, inategemea na location ulipo pia. Baada ya hapo tunamimina hydrochloric acid. Kila kitu msikilizaji kinaenda kwa vipimo. Ndio maana nasisitiza kwamba ingia darasani uweze kujifunza au jipatie kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Utajipatiaje mafunzo au kitabu? Utanitext WhatsApp kupitia namba 0783 500 971. Hii namba usipige. Tafadhali sana tuma message WhatsApp kwamba mwalimu, nahitaji darasa la kutengeneza bidhaa fulani, kwa sababu tunatengeneza bidhaa nyingi, hatuzalishi tu Tilescleaner peke yake, lakini pia Tilescleaner ni miongoni mwa bidhaa ambazo tunazalisha na kuelekeza kufundisha pia. Kwa hiyo utanitext WhatsApp, aidha unahitaji nakala au utaratibu kiujumla utapata kule kupitia WhatsApp, then wewe utachagua option ambayo itakuwa rahisi kwako. Hapa tumemimina maji, hapa tumemimina sabuni ya maji ambayo haina perfume wala rangi. Hapa pia tumemimina hydrochloric acid, na kila kitu kimefanyika kwa vipimo. Na kitu gani ambacho bado? Kitu ambacho ni bado hatujaweka rangi, lakini pia hatujaweka perfume. Tunaanza na nini? Tunaanza na rangi. Rangi gani ambayo tunaweka siku ya leo? Tunaweka rangi ya pinki. Pinki ni rangi ambayo mimi naipenda sana katika Tilescleaner. Hata Tilescleaner zangu ukiangalia ni za rangi ya pinki fulani ambayo imekolea inaelekea kuwa nyekundu, sio nyekundu, lakini bado ni pinki iliyoiva. Baada ya hapo tunakoroga vizuri kabisa, ukorogaji kuelekea upande mmoja. Yes, bidhaa yangu hiyo hapo imeanza kuonekana vizuri kabisa. Na hapa tumebakiza perfume. Kwa tutaweka perfume zetu, tutaacha ipoe, tutapaki. Karibu sana kujifunza.